Point number two, Mr. President, tumeona vile umeanza ukishika mtu unasema yeye ni terrorist. Sisi wote kwa watu wa Githurai tumekubali sisi ni terrorist. Jana ulishika Boniface Mwangi, that was on Saturday. Jana leo ukampeleka kotini. Ati ile evidence unapeleka ya huyu terrorist ni kuwa ako na simu, ako na laptop na ako na notebook. So Kila mtu Kenya mwenye ako na notebook na laptop na simu, huyo ni terrorist.
Aibu.
Mko na hizo vitu kwa nyumba? So nyinyi ni terrorist. That is how bad Kenya has become. Kenya imekuwa ungovernable. Jana tuliona ukifungia kina Methu wasiende mikutano yao ya kisiasa. Siasa haitawahi isha, Mr. President. Today you are in power, tomorrow you'll be powerless. Today you are the president, kesho utakuwa raia ama former president. Na if you need peace, my friend, if you need people to respect you, respect others and respect their space. Heshimu wale watu wengine na watakuheshimu.